Mapendekezo ya mkataba kati ya mamlaka ya uwanja wa ndege nchini yani KAA na kampuni ya Adani Airports Holdings yatafaidi Kenya zaidi iwapo yatafanywa kwa makini, amesema waziri wa fedha John Mbadi. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu deni la umma na ubinafsishaji, Mbadi alisema kuwa baadhi ya mapendekezo ya Adani kama ile ya kuipa KAA kima cha dola milioni 50 za Kimarekani kila mwaka pamoja na kuimarisha JKIA ni mambo yenye manufaa. Hata hivyo, meneja mkurugenzi wa KAA Henry Ogoye alitakiwa kueleza jinsi KAA ilivyoharakisha mapendekezo hayo ya Adani.
A strong feeling that if we borrow to finance this project, we will mess up our financials. First of all, you borrow and give this money to KAA, Kenya Airports Authority. My quick assessment is that this project developed by private developer, let's just even take Adani case. Adani has been negotiated to be giving us 50 million, yeah? $50 million every year. That translates to 6.5 billion. Can I just read to this committee the performance of Kenya Airports Authority? In 2014-2015, they made over 4 billion, 4.4 billion as net profit. 2015, 2.3, then it moves 5.2, then 4.9, then 3.0, then in 2019-2020, 280 million. 2020-2021, because of COVID, they made a loss of 6.6 billion. Now, they moved to 2021-2022, they made a profit of 43 million. And now, in 2022-2023, they made a loss of 4 billion. That is KAA's performance. So, I don't know whether if we borrow money and because we'll give it to KAA, they will develop the airport. Will they be able to manage?
You have answered my question.
Thank you.
Thank you.